Maafisa watano wa jeshi leo wamefikishwa katika mahakama ya kijeshi katika kambi ya jeshi ya Kahawa hapa Nairobi kwa tuhuma za kukiuka sheria za usajili wa makurutu. Meja Joseph Kinyua, Meja Joel Kenyakisa, Anthony Kimeiwa Lebo na wengine walifikishwa mbele ya hakimu Hosea Ng'ang'a na kukabiliwa na mashtaka mbalimbali, kuu zaidi likiwa shtaka la kupokea rushwa kwa ahadi kwamba wangewasaidia kadhaa kujiunga na jeshi la Kenya. Hata hivyo, wote waliakana mashtaka dhidi yao. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashtaka katika jeshi, washukiwa walitekeleza njama zao mwezi Februari mwaka huu wa 2021, usajili wa makurutu kwenye jeshi ulipokuwa ukiendelea.
The Kenya Defence Forces launched a recruitment drive early this year. And in the course of the recruitment drive, there was some allegations which were made concerning malpractices that were alleged to have taken place. In the course of time, some complaints were made against some individuals, and the military police, which is our investigative arm, took the necessary action to investigate those cases, and ultimately some personnel who were found culpable have been arraigned before the court martial. Before the court martial are five personnel, both officers and service members. They have been arraigned for various offenses arising from those activities which took place. I wish also to indicate that besides our personnel, there were also civilians who participated, either jointly or separately, in these malpractices. For the civilians, we have liaised with the civilian agencies for them to be investigated and prosecuted in the civil courts.
Mtazamaji, bado tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Tuingie madukani kisha tutarudi na mengi zaidi yakiwemo makala yapendayo ya Mirindimo na kusihi usiende.